Maalum. Watu maalum. Wewe andika tu watu maalum. Bwana apewe sifa. Watu maalum. Dunia hii ina watu maalum sana. Dunia hii kuna watu maalum. Lakini pia siwezi kusema kwamba hakuna watu maalum, au siwezi kusema kwamba labda ni mtu mmoja tu ndo maalum. Hapana. Ni kila mtu ana umaalumu wake, ila kazi ni kuutumia huo umaalumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamezalauliwa sana. Kuna watu wametengwa na jamii. Kuna watu wamekataliwa na familia zao, lakini pia kuna watu ambao hawana nafasi kwenye ukoo wao, kwenye jamii yao. Lakini Mungu ana uwezo wa kuwainua hao watu. Na hao watu mara nyingi sana ambao huwa ni maalum kwenye familia, kwenye ukoo, mara nyingi huwa wanadharaulika sana, pasipo kujua kwamba huyo mtu amewekwa maalum katika familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo huwa ni maalumu kwa baadaye, lakini kwa sasa unaweza ukamtazama ukamdharau, unaweza ukamwangalia ukamwona kwamba hajasoma, unaweza ukamwangalia ukaona kwamba yeye hana elimu, unaweza ukamtazama ukaona ni mtu wa kiwango cha chini sana, pasipo kujua kwamba Mungu amemweka maalum kwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia hapo ulipo unaweza ukaona kwamba kwa nini wewe ndugu zako wanakutenga, kwa nini wewe haualiki kwenye vikao vya familia, kwa nini wewe upo nje ya mstari wa ndugu zako? Ngoja nikwambie ni kwamba umewekwa maalum kwa ajili ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Leo wanaweza wakawa wanakudharau, wanakutenga, wanakusimanga, wanaona kwamba wewe una maisha ya chini sana, wanaona kwamba wewe hauna msaada wa kuwasaidia wao, lakini wewe ndo maalumu kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao Mungu ameuandaa sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na umaalumu wako huwa unaonekana pale kwenye shida ambapo wao hawana msaada. Alafu wewe sasa ndipo Mungu anautumia ule umaalumu wako ambao upo ndani yako kuonyesha kwamba kumbe Mungu yupo kupitia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tulia. Tulia kwa sasa. Kuna matatizo ambayo Mungu wakati mwingine ameandaa ili kuja kuwaonyesha umaalumu wako katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu ni maalumu, ila sasa kazi kuutumia huo umaalumu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kweli ni maalum katika jamii, kweli ni maalum katika familia, lakini unashindwa kuutumia umaalumu wako. Na unaweza ukawa una force ule umaalumu wako uonekane kwenye familia, uonekane kwa ukoo, uonekane kwa ndugu, kumbe wakati huo ambao wewe una force sio wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wako. Msikilize kwanza Mungu. Wakati ambao ameuandaa wa umaalumu wako utakapotimia, watakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wataona kwamba kumbe huyu mtu ni sahihi katika familia. Tukirudi nyuma, kama wiki moja imepita katikati, tunachukua askofu wakati anahubiri. Alisema kwamba alitengwa na jamii na wazazi tuliokuwepo, alitengwa na familia. Lakini Mungu alifunua ufunuo wa kumuonyesha yeye ni maalumu katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo na wewe unaweza kwa sasa wamekutenga, lakini kuna wakati ambapo Mungu sasa ataamua auonyeshe umaalumu wako. Bwana apewe sifa. Subiri, wewe ni maalumu. Usione wewe kwamba labda ni mtu wa nje sana. Usijione wewe umekataliwa. Leo wanakutazama wanakuona hauna pesa, sawa, hauna pesa. Bwana apewe sifa. Wakikuangalia wanakuona Msaada wowote. Atatusaidia nini? Haleluya. Anatusaidia nini? Sasa wakiwa wanasema hivyo, wewe endelea kumsubiri Bwana. Wakati wa Bwana ndo wakati sahihi. Wakati wa kuonyesha umaalumu wako ndo wakati sahihi. Bwana apewe sifa. Msaada sio mpaka pesa. Haleluya. Tumekuwa watu ambao tukitegemea pesa ndo kiwango cha juu sana. Hapana. Wakati mwingine mawazo ya kuwasaidia watu ndo msaada mkubwa kuliko hata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa sema jamii tulionayo, ulimwengu tulionao, of course tumetanguliza pesa mbele. Bwana apewe sifa. Yaani tunaona pesa ndo msaada kwenye maisha yetu. Lakini tumesahau kwamba kuna Mungu ndo kila kitu ambaye ndo anaweza akakusaidia hata kukupa hizo pesa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo usubiri umaalumu wako utakapotimia ndo jamii watajua kwamba wewe kumbe ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Wewe ni mtu maalum sana. Maisha haya tulionayo ni kama shilingi, yana pande mbili. Bwana apewe sifa. Yana sehemu ngapi? Mbili. Leo wakitazama wanakuona wewe ni mtu wa njaa. Wakikutazama wanakuona wewe ni mtu wa shida. Wakikutazama wanakuona wewe haujasoma, hauna elimu ndani yako. Wakikuangalia wewe wanakuona wewe ni mtu wa maisha ya chini. Kumbe hawajajua kwamba matatizo hayo yanayoonekana ni upande wa shilingi ya pili. Lakini hawajajua kwamba Mungu atakapofunika yale matatizo upande wa pili, pakaonekana kwamba wewe kumbe ni mtu ambaye ni mtu wa furaha, ni mtu wa baraka, ni mtu wa neema, ni mtu ambaye umebarikiwa. Huo ndo upande wa pili. Na kwa leo lazima tufunike shilingi ambayo upande wa pili na matatizo, ambayo upande wa pili na magonjwa, ambayo upande wa pili ina njaa, ambayo upande wa pili ni ya kushindwa. Lazima tuifungue ile ya upande wa pili ni wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha ni kama pande shilingi ambayo ina pande mbili. Leo wanatazama wanakuona wewe ni mtu ambaye haueleweki. Ni kwa sababu shilingi yako inaonyesha matatizo upande wako wa pili. Haleluya. Inaonyesha njaa, inaonyesha magonjwa. Hapana, lazima tuyafunike magonjwa, tuonyeshe uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Jitambue wewe ni mtu maalum sana. Usije ukajidharau kwenye maisha yako. Haijalishi upo katika hali gani. Haijalishi unakapea kamoja kanguo. Kuna wakati zitakuja nguo zingine utakuwa unavaa kwa mwezi by mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unavaa kwa mwezi, hiyo nguo hauirudii mpaka mwezi ujao. Bwana apewe sifa. Na sio kwamba imekubana, ni kwamba ndo wakati ambapo sasa Mungu anataka uonyeshe umaarufu wako. Haleluya. Na kwenye matatizo, tamani sana hapo kwenye matatizo Mungu ndo afungue mlango wa umaarufu wako uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba atakushangaa wewe, unataka umshangaze Bwana kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwamba atakuangalia wewe, na hata kama wakikuangalia wewe, wewe sema tu Mungu pokea sifa na utukufu, kwa sababu hiki kilichotendeka hapa si kwamba kwa akili zangu, bali ni kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye matatizo ya familia, hebu mtake Bwana aonyeshe jambo kupitia wewe ili wakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Pia waone umaarufu wako katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia mtu mmoja alikuwa anaitwa mfalme mmoja anaitwa Daudi, moja ya wafalme ambao walifanya vizuri katika ufalme wao. Tunakuja tunamtazama Daudi. Daudi alikuwa mfalme mzuri kabisa. Haleluya. Lakini Daudi alikuwa na jeshi lake. Lakini pia kuna watu ambao walikuwepo ambao walikuwa ni maalum. Lakini katika jeshi hawakutambulika hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wala hawakufahamika, wala hawakuwa na majina katika ukamanda wa jeshi lile. Siku moja wakaingia kwenye vita. Walipoingia kwenye vita, baada ya kuwaona Wafilisti, baadhi ya watu walikimbia. Lakini kuna mashujaa 30 Ambao hawa mashujaa walikuwa wamewekwa kukamilisha ufalme wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mashujaa walipoangalia, mbona makamanda wanakimbia, mbona watu wote wanakimbia, kila mtu alisimama kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye wamekudharau, kuna nafasi yako ambayo Mungu ameiandaa.